Watu wenye ulemavu wote katika kaunti ya Bungoma wakienda assessment kwa hospitali wasilipishe chochote. They should not be charged any money. Hiyo nilikuwa jana na tayari tumefanya consultation. There will be no any mtu akikuitisha pesa, piga simu tudili na yeye. Vile mmeambiwa na deputy speaker wetu, ile disability and mainstreaming policy iko tayari, ni mimi kuweka kidole na nitaweka wiki hii so that we are able to have regulations na guidance vile tutadili na mambo ya watu wenye ulemavu. Nataka nishukuru shirika la Walkabout wale wametoka Mredi, rafiki yangu. November 2023 tulipeana wheelchairs 100. March tukapeana tena wheelchairs 120. Siku ya leo nikimaliza, waziri akimaliza, naenda kupeana tena wheelchairs 100. Kuna percentage ambayo tenda zinapeana za serikali na za watu walemavu. Shida imekuwa ni kwamba watu wenye sio walemavu wanatumia hiyo nafasi kuchukua nafasi ya walemavu. Nataka kuambia watu ya procurement, please, kama ni 30% ya people living with disability tenders, wacha ziende kwa watu wenye ulemavu.
Sio lazima tusubiri tuwe na Disability Act. Sio lazima tusubiri tuwe na National Policy on Disability so that we can do the right thing. Wewe uko hapa, gavana mzima, uko hapa waziri mzima, uko hapa MP mzima, uko hapa mheshimiwa mzima, na wewe una biashara, una ofisi, lakini ofisi yako mlemavu hata hawezi ingia, hakuna ramp, hakuna njia ya kuingia, haujali.
Kwa vitengo mbalimbali tuhusishe ndugu zetu ambao wanaishi hivi. Kwa bodi yangu ya NGAAF niko na ndugu Wycliffe Sinino ambaye anaishi na albinism, najua ako mahali, yeye anawakilisha kitengo hicho. Na pia hata ninapogawa checks za empowerment, ningependa tuwe na walemavu wengi sana wanaandikisha groups. Tayari jana tumepeana Bumula PWD, na juzi pia tumepeana the albino group in Mount Elgon. Kila moja ilipata hundi ya shilingi 100,000.
Hao walemavu, unajua huwa tunafanya public participation. Wana changamoto nyingi sana katika nyanja ya elimu, nyanja ya afya, nyanja ya kupewa kazi, nyanja nyingi sana. Lakini watu ni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu. Mimi wameniuliza hii timu imekaa hapa ya Kanduyi na mimi nimekubali. Sasa wanangojea tuone kama wewe utakubali na waziri pia atakubali. Wametueleza ya kwamba we need a training center, a rehab center hapa Kanduyi ya kuweza kutrain walemavu.
Tunajivunia kwa sababu sherehe hii ya kitaifa ilikuwa inafanyikia kule Nairobi, lakini sasa hivi wamegatua sherehe hii inafanyika katika magatuzi tofauti. Rais Daktari William Samoei Ruto, hawa walemavu kupata kazi katika afisi Kenya hii ni shida kubwa zaidi. Jambo la pili, kuna utepetevu katika afisi hizi. Mlemavu akiingia ndani katika ofisi hii kutafuta kazi achukuliwi kama mtu wa kawaida. Ni lazima wafuate kanuni zilizowekwa na katiba kwamba 5% lazima ifanye nini, ipewe watu wanaoishi na ulemavu. Wale watu ambao wanawakilisha walemavu hapa chini, nazungumzia katika bunge la kitaifa, seneti na mabunge ya magatuzi, lazima mtuwakilishe vizuri. Wengine wenu mumepeleka kule tumbo zenu bila kuwakilisha hawa walemavu. Kumbukeni kwamba siku zenu zinakuja. Tafadhali, walemavu wanatoa vilio vya uchungu na huenda msiwe vizuri. Nyinyi ambao mnawakilisha watu wanaoishi na ulemavu katika mabunge tofauti nchini Kenya, tafadhali muwajibike.